Jifunze Kiingereza na Azari Eliakim. Facebook, Instagram na YouTube @azarieliakim.
Somo hili limelenga kutusaidia kujua kuhesabu namba kuanzia namba 1 na kuendelea. Namba 1 inaitwa 1, 1. Namba 2 inaitwa 2, 2. Namba 3 inaitwa 3, 3. Namba 4 inaitwa 4, 4. Namba 5 inaitwa 5, 5. Namba 6 inaitwa 6, 6. Namba 7 inaitwa 7, 7. Namba 8 inaitwa 8, 8. Namba 9 inaitwa 9, 9. Kwa tuhesabu 1 mpaka 9. Namba 1, 1. Namba 2, 2. Namba 3, 3. Namba 4, 4. Namba 5, 5. Namba 6, 6. Namba 7, 7. Namba 8, 8. Namba 9, 9. Na tuone namba 11 pia mpaka namba 19. Namba 11 mpaka namba 19. Namba 11 inaitwa 11, 11, 11. Namba 12 inaitwa 12, 12, 12. Namba 13 inaitwa 13, 13, 13. Namba 14 inaitwa 14, 14. Namba 15 inaitwa 15, 15. Namba 16 inaitwa 16, 16. Namba 17 inaitwa 17, 17. Namba 18 inaitwa 18, 18. Namba 19 inaitwa 19, 19. Tuhesabu tena 11 mpaka 19. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18 na 19, 19. Sasa tuone pia namba lakini zikiwa katika mafungu ya kumi kumi, ambapo tutakuwa na 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Namba 10 inaitwa 10, 10, 10. Namba 20 inaitwa 20, 20. Namba 30 inaitwa 30, 30, 30. Namba 40 inaitwa 40, 40, 40. Namba 50 inaitwa 50, 50, 50. Namba 60 inaitwa 60, 60, 60. Namba 70 inaitwa 70, 70. Namba 80 inaitwa 80, 80. Namba 90 inaitwa 90, 90. Kwa hiyo tuanze 10 mpaka 90. 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90. Namba 1 mpaka namba 9 zinatusaidia kuweza kuhesabu kuanzia 21 mpaka 99. Na kwa namba ambazo ziko katika mafungu ya kumi kumi kama tulivyoona, upande wa 11 mpaka 19 tunaona kwamba zina tofauti kwa sababu hatuchukui 10 na kuongeza moja mbele yake kwa upande wa Kiingereza kama ilivyo katika Kiswahili. Kwa hiyo 11 mpaka 19 ndio sababu nimeziacha Andika mwanzo kabisa ili uzijue jinsi zinavyosomwa na kuandikwa. Lakini kwa upande wa 21 tutakuwa tunachukua 20, mbele yake unaandika moja ya Kiingereza. Maana yake ni sawa kwa Kiswahili ni sawa na kusema 20 moja. Tutakapoenda 22 ni sawa na kusema 22. Kwa hiyo kile kiunganishi na hatutakiweka kwa upande wa Kiingereza. Kwa 20 tuna 20, 21 itakuwa 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 27, 28 28, 29 29. 21 mpaka 29 tutasoma hivi: 21 21, 22 22, 23 23, 24 24, 25 25, 26 26, 27 27, 28 28 na 29 29. Kwa tutakapofika 30, 30 ni 30. Kwa tutakapotaka kuendelea 31 tutakuwa tunachukua 30, mbele yake unaandika neno 1 linalomaanisha moja. 32 32, 33 33, 34 34, 35 35, 36 36, 37 37, 38 39, 38 na 39 39. Kwa hiyo hata tukifika 90 tutakuwa 90 ni 90, tutakuwa na 91 91, 92 92, 93 93, 94 94, 95 95, 96 96, 97 97 na 98 98, 99 99. Kwa hiyo unaweza ukafanya mazoezi ya kuhesabu 1 mpaka 100, kwa sababu 1 mpaka 19 tayari umepewa, 20 mpaka 29 tayari umepewa. Utakapofika 30 utakuwa unafanya kazi tu ya kuchukua neno 30 unaongeza 1 mpaka 9 kwa mbele, na unachukua neno 40 unaongeza mbele ya neno 40 unaongeza 1 mpaka 9 kwa Kiingereza, mbele ya 50 1 mpaka 9, 60, 70, 80 na 90 vivyo hivyo. Utakuwa umeweza kuhesabu kwa kutoa sauti, kwa sababu tayari utajua 40 inavyosomwa, 1 inavyosomwa, utajua 50 inasomwaje, 1 inasomwaje, 2, 3, 4. Kwa utakuwa unafanya kuunganisha ile sauti ya 40 na sauti ya 1 au ya 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Na kwa upande wa namba zinazoanzia 100 kwenda mbele tutapata somo ambalo litatusaidia pia kwa upande huo. Lakini kwa sasa fanya mazoezi ya kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 100.
@AzariEliakim.
Katika somo hili tutaona mwendelezo wa kuhesabu namba kuanzia namba 100 mpaka 90,000 au 90,000. Na baada ya kuwa tumekwisha kuona kuanzia namba 1 mpaka namba 99, basi wakati huu tutaendelea na namba 100 na mpaka tutakapofika hiyo 90,000. Namba 100 inaitwa 100, 100. Kwa hiyo 100 ni 100, ila 100 ni 100, 100, 100. 200 200. Utakumbuka kwamba 2 ni 2, kwa hiyo 200 inakuwa 200, 200. 300 ni 300, 300, 300. 400 400, 400, 400. 500 ni 500, 500, 500. 600 ni 600, 600, 600.
700 ni 700, 700, 700. Na 800 ni 800, 800, 800. 900 ni 900, 900, 900. Na baada ya kutoka 900 tunaingia katika elfu, ambapo tutaanza na 1000. 1000 inaitwa 1000, 1000. Kwa hiyo thousand ni elfu, one ni moja. Kwa hiyo elfu ni thousand, one ni moja. 1000, 1000. 2000, 2000, 2000. 3000, 3000, 3000, 3000. 4000, 4000, 4000, 4000. 5000 ni 5000, 5000, 5000. 6000 ni 6000, 6000, 6000. 7000 ni 7000, 7000, 7000. 8000 ni 8000, 8000, 8000. 9000 ni 9000, 9000, 9000. Na baada ya kutoka 9000 tutaingia 10,000. Tofauti na 100, tumeona kwamba 100 inaishia 9, haina 10. Kwa hiyo tunaishia 900 tunaingia 1000, lakini baada ya kufika 9000 tunaendelea na 10,000. 10,000 inaitwa 10,000, 10,000. Kwa hiyo utaendelea na mfumo ule ule wa 10,000 kama tulivyoanza 1,000 au 1000, 1000. Kwa hapa tutaendelea 10, tutasema 10, tutaweka 1000, 20, 20,000 na kuendelea. Kwa 20,000 au 20,000 inaitwa 20,000, 20,000, 20,000. 30,000 inaitwa 30,000, 30,000, 30,000. Na 40,000 inaitwa 40,000, 40,000, 40,000. Na 50,000 inaitwa 50,000, 50,000, 50,000. Na 60,000 inaitwa 60,000, 60,000, 60,000. Na 70,000 inaitwa 70,000, 70,000, 70,000. Na 80,000 inaitwa 80,000, 80,000, 80,000. Na 90,000 inaitwa 90,000, 90,000, 90,000. Kwa hiyo tumeona kwamba namba 100 inaitwaje mpaka 900, tumeona 1000 mpaka 9000 zinaitwaje, lakini pia tumeona 10,000 mpaka 90,000.
@AzariEliakim.
Katika somo hili tutaona mwendelezo wa kuhesabu namba kuanzia namba 100,000 mpaka bilioni 9. Tutaona kuhesabu namba kuanzia 100,000 mpaka bilioni 9. Na 100,000 inaitwa 100,000, 100,000. Na kwa Kiswahili tafsiri ya moja kwa moja 100,000 ni 100,000. Kwa hiyo ile 100,000, 100, 100, thousand, elfu, 100,000 ndiyo ambayo kwa Kiingereza inaitwa 100,000, ambayo pia kwa Kiswahili tunaita 100,000.
Kwa 200,000 itakuwa ni 200,000 ambayo ni 200,000, 200,000. 300,000 300,000, 300,000. 400,000 400,000, 400,000. 500,000 500,000, 500,000. 600,000 600,000, 600,000. 700,000 700,000, 600,000. 800,000, 800,000. 900,000 900,000. Na baada ya kutoka 900,000 huwa inafuata 1,000,000, na 1,000,000 inaitwa 1 million, 1 million. Na milioni 9 inaitwa 9 million, 9 million. Kwa mtiririko ule wa kuhesabu namba 1 mpaka namba 9 tutaona kwamba 1,000,000 1 million, 2,000,000 2 million, 3,000,000 3 million, 4,000,000 4 million, 5,000,000 5 million, 6,000,000 6 million, 7,000,000 7 million, 8,000,000 8 million na milioni 9 9 million. Na baada ya kutoka milioni 9 inafuata milioni 10. Na kama utakumbuka kwa upande wa namba ambazo tulikuwa tumezigawa katika mafungu ya kumi kumi ambayo ni 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, ndio mfumo pia utakaotumika katika makumi haya ya milioni, ambapo tuna milioni 10 ambayo inaitwa 10 million na milioni 90 inaitwa 90 million, 90 million. Kwa mafungu ya kumi kumi, milioni 10 itaitwa 10 million, milioni 20 20 million, milioni 30 30 million, milioni 40 40 million, milioni 50 50 million, milioni 60 60 million, milioni 70 70 million, milioni 80 80 million na milioni 90 90 million. Lakini milioni pia zinaendelea hata katika mamia. Kwa baada ya kutoka milioni 90 kuna milioni 100. Milioni 100 tutaendelea na yale mafungu ya mia mia ambapo tuna 100 100 na kuendelea mpaka 900. Na milioni 100 inaitwa 100 million, 100 million. Na milioni 900 inaitwa 900 million, 900 million. Kwa hiyo katika mafungu haya ya mia mia kuanzia 100 tutakuwa na milioni 100 100 million, milioni 200 200 million, milioni 300 300 million, milioni 400 400 million, milioni 500 500 million, milioni 600 600 million, milioni 700 700 million, milioni 800 800 million na milioni 900 900 million. Na baada ya kutoka milioni 900 inayofuata ni bilioni. Bilioni, na tutakuwa na bilioni ambazo ziko katika mafungu ya 1 mpaka 9. Kwa hiyo bilioni 1 inaitwa 1 billion, 1 billion, na bilioni 9 inaitwa 9 billion, 9 billion. Kwa katika mafungu ya 1 mpaka 9 tutakuwa na bilioni 1 ambayo ni 1 billion, bilioni 2 2 billion, bilioni 3 3 billion, bilioni 4 4 billion, bilioni 5 5 billion, bilioni 6 6 billion, bilioni 7 7 billion, bilioni 8 8 billion na bilioni 9 9 billion.
@Azari Eliakim.
Somo hili ni mwendelezo wa kuhesabu namba kuanzia namba bilioni 10 mpaka namba trilioni 9. Bilioni 10 mpaka trilioni 9. Na bilioni 10 inaitwa 10 billion, 10 billion. Na bilioni 90 inaitwa 90 billion, 90 billion. Kwa katika mafungu haya ya kumi kumi tutakuwa na bilioni 10 ambayo ni 10 billion, bilioni 20 ambayo ni 20 billion, bilioni 30 ambayo ni 30 billion, bilioni 40 ambayo ni 40 billion, bilioni 50 ambayo ni 50 billion, bilioni 60 ambayo ni 60 billion, bilioni 70 70 billion, bilioni 80 80 billion na bilioni 90 90 billion. Na bilioni pia zipo katika mafungu ya mia mia ambapo utakuwa na 100 mpaka 900. Bilioni 100 inaitwa 100 billion, 100 billion, na bilioni 900 inaitwa 900 billion. Na tukianza kwa mafungu ya mia mia kuanzia 100, bilioni 100 itaitwa 100 billion, bilioni 200 200 billion, bilioni 300 300 billion, bilioni 400 400 billion, bilioni 500 500 billion, bilioni 600 600 billion, bilioni 700 700 billion, bilioni 800 800 billion, bilioni 900 900 billion. Na baada ya kutoka bilioni 900 tunaingia trilioni 1. Na katika mafungu haya ya trilioni tutakuwa na 1 mpaka 9. Trilioni 1 inaitwa 1 trillion na trilioni 9 inaitwa 9 trillion. Kwa hiyo kwa upande wa mafungu haya ya 1 mpaka 9 tuna trilioni 1 ambayo ni 1 trillion, trilioni 2, 2 trillion, trilioni 3, 3 trillion, trilioni 4, 4 trillion, trilioni 5, 5 trillion, trilioni 6, 6 trillion, trilioni 7, 7 trillion, trilioni 8, 8 trillion, trilioni 9, 9 trillion. Na baada ya kuwa tumeona namba hizi kuanzia namba 0 sasa na tumeweza kufikia trilioni 1 mpaka 9, tuone sasa kuanzia namba 1 ambapo tutakuwa tunaenda katika mafungu ya namba 1, tunazidisha mara 10 tunapata 10 mara 10 100 na kuendelea. Namba 1 inaitwa 1, namba 10 inaitwa 10, namba 100 inaitwa 100, 1000 1000, 10,000 10,000, 100,000 100,000, milioni 1 1 million, milioni 10 10 million, milioni 100 100 million, bilioni 1 1 billion, bilioni 10 10 billion, bilioni 100 100 billion, na trilioni 1 ni 1 trillion.
Facebook, Instagram na YouTube @azarieliakim.